Kwa hivyo kiamini Mungu utamwona Mungu. Kwa hivyo topic yetu inasema imani itakufungulia milango kwa Mungu. Imani itakufungulia milango kwa Mungu. Hiyo ndio topic yetu mchana leo. Imani itakufungulia milango kwa Mungu. Imani itakufungulia milango kwa Mungu. Asante Bwana. Imani itakufungulia milango kwa Mungu. Hiyo ndio topic yetu mchana leo. Na scripture yetu iko mahali pale. Kitabu ni kile cha Marko, Marko chapter 10. Marko ama kitabu cha Mark kifungu cha 10. Tutaanzia mstari wa 46. Kitabu ni kile cha Marko chapter 10 verse 46 up to 52. Marko chapter 10 verse 46 up to 52. Na topic yetu inasema imani itakufungulia milango kwa Mungu. Yule mtu anamwamini Bwana, hiyo imani huwa inafungua milango kwa Mungu. Na scripture yetu inatoka kitabu cha Marko chapter 10 verse 46 up to 52. Kitabu ni kile cha Mark chapter 10 verse 46 up to 52. Kuanzia mstari wa 46, hapo ndipo tunaenda kuanza kwa uwezo wa Mungu. Biblia inasema hivi pale 46, wakafika Yeriko. Yeriko ni wapi? Yeriko ni mahali Joshua na wana wa Israeli waliangusha zile kuta. Maana Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna mtu angeingia wala mtu angetoka, lakini ushindi ukaonekana mahali pale kupita kwa imani. Hakuna mtu angeweza kuangusha zile kuta unless yakuwe na imani. Hiyo mic yangu iko sawa, Andrew? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. 47. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. In English inasema, and when he ended that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, son of David, have mercy on me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama Bartimayo. Bartimayo ni kama wewe, ni kama mimi. Pale kitu kilichomuokoa ni imani. Hata kama angekuwa mtu wa kuomba aje, ama kulia aje, ama kuingia kwa hekalu aje, tazama ni mtu alizaliwa akiwa apati kuona, lakini masikio yake inasikia.
Amen.
Vile tuko mahali hapa, kuna watu wanaona na macho ya asili, lakini kusikia na masikio ya rohoni unapata mtu asikii chochote.
Yes. Amen.
Lakini Bartimayo akawa anamwamini Bwana. Wapendwa, ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa una imani, ni ngumu kufika mahali unaenda.
Yes. Amen. Yeah.
Hata mtumishi wa Mungu akuombee, lazima hata wewe uamini ya kwamba nikiombewa nitapona, nikiombewa nitafunguliwa, nikiombewa mikataba itavunjika, nikiombewa laana zitavunjika, nikiombewa umaskini utaenda, nikiombewa kwetu watu watafunguliwa, nikiombewa hakuna shida, hakika nitamuona Bwana.
Yes. Amen. Yeah. Yes. Amen. Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Bartimayo akawa amekaa kando ya njia tu, vile umekaa mahali hapa kwa nyumba ya Bwana. Yeye alikuwa anakaa kando ya njia, maana hana uwezo wa kuona,
Amen.
Yeah.
ili aweze kutembea, afanye kazi.
Yeah. Yeah.
Anakaa tu akingojea mtu yote anaweza msaidia.
Amen.
Na kuna mtu siku ya leo katika madhabahu ya Bwana anakaa tu akingojea apate kumwona Bwana, lakini Roho Bwana anasema hivi, pandisha imani yako, pandisha imani yako, pandisha imani yako, maana ukipandisha imani yako lazima utamwona Bwana akifanya.
Yes. Yeah. Yes. Amen. Amen. Yeah. Yes. Amen.
Unapata mtu anaingia kwa hekalu lakini ako na mawazo. Imani shetani alichukua kitambo.
Yeah.
Unapata kuna mtu ana masikio rohoni, hata ukimwambia sikia sauti ya Bwana hakuna chochote anasikia.
Yes. Yeah. Amen.
Kuna mtu unapata yale macho anaangalia nayo ni macho ya nyama tu, macho ya asili, hana macho ya rohoni.
Yes. Amen. Yeah.
Pokea neema kufungua macho ya rohoni na masikio ya rohoni, maana utaponya, maana utamwona Bwana.
Amen. Yeah. Yes.
Mtu fulani akasema aliingia kwa ya madhabahu akiwa anaona amefika mwisho, lakini alipokuwa akimwabudu Bwana akafungua macho ya rohoni.
Yeah.
Ni kumaanisha alikuwa na uvovu fulani katika maisha yake.
Yes. Amen.
Akaanza kumuita Bwana, akaanza kumuita Bwana.
Amen. Amen.
Aliacha tu akiwa tu anakaa kwa kiti, akaamuka akajipata ameanguka chini, na pale anaendelea kumuita Bwana, na akiwa amelala chini mahali pale, akiwa amefungua macho ya rohoni na akiwa anamwamini Bwana, akaona mwangaza umeshuka na akaona mambo yake imekuwa sawa.
Yeah. Yes. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Amen. Amen.
Alipoamka mahali pale akapata Yesu amemponya, maana alifungua macho ya rohoni na akamwamini Bwana wakati alikuwa amezama.
Yes. Amen. Yeah. Amen. Amen.
Wakati mtu anafungua macho ya rohoni, kuna watu wako na uvovu mahali hapa.
Yes.
Unapata mtu ako na uvovu wa kuona ni kama hawezi barikiwa.
Yeah. Amen.
Unapata mtu ako na uvovu wa kuona ni kama hawezi enda mbali.
Yeah. Yes.
Unapata mtu ako na uvovu wa kuona hata kama natabiriwa ni kama mimi siwezi fanikiwa.
Amen. Yeah. Yes.
Unaona mtu ako na uvovu wa kuona hii biashara haiwezi inuka.
Amen. Yeah.
Lakini ukipokea imani kama Bartimayo utafika mbali.
Amen. Amen.
Pokea neema kuamini Bwana ya kwamba ukiwa mahali huko, ukifungua macho ya rohoni, ukifungua masikio ya rohoni, mbingu itazungumza.
Hallelujah. Yes. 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 Amen.
Akawa amekaa pale kando ya njia, lakini aliposikia, maana masikio yake inasikia Yesu akipita, alianza kupasa sauti yake na kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Yeah. Yeah.
Kuna watu huwa hawana time ya kupasa sauti.
Yes.
Kupasa sauti ni wakati unachukua hatua ya kuingia kwa hekalu vile umeingia kwa hekalu.
Amen.
Kupasa sauti ni wakati unasikia kile kinasomwa kwa Biblia.
Yeah.
Kupasa sauti yako ni wakati umekataa kufinyika.
Yeah.
Kuna watu wanafinyika kila wakati, hata wapasi sauti kusema mimi nimeokoka, mimi namjua Bwana, mimi namuita Bwana.
Yes. Amen. Yeah. Amen.
Kuna watu hawapasi sauti hata wakiwa katikati ya watu wanaficha kama wameokoka.
Yes. Yeah. Amen.
Hata wakifika nyumbani wanarogwa, wanarogeka, hawatangazi msimamo.
Yeah. Amen. Yeah.
Pokea neema kupasa sauti mbele za Bwana na mbingu itazungumza.
Amen. Yes.
Bartimayo akakataa, akaendelea kupasa sauti, maana masikio inasikia hata kama macho haioni, lakini alikuwa anasikia habari za Yesu ya kwamba anaponya, vile anasikia habari za Yesu ya kwamba anainua, ya kwamba amebariki.
Yeah. Yes. Amen. Yeah. Yeah.
Nimeona Yesu akiinua watu kwa nyumba hii.
Amen.
Nimeona watu walikuwa chini, walikuwa masikini, walikuwa wamengojeka magonjwa sugu.
Yes. Yeah.
Nimeona Yesu amewainua, nimeona Yesu amewaponya.
Amen. Amen.
Alikuwa anasikia lakini hakuwa na uwezo wa kuona.
Yeah. Amen.
Lakini alipokuwa akikaa akasikia Yesu Mnazareti hakika anapita mahali hapa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna mtu anamsikia Bwana.
Yes.
Pandisha imani utafunguliwa.
Amen.
Pandisha imani laana zitavunjika.
Amen.
Pandisha imani madhabahu zitavunjika.
Amen.
Kuna roho ya umaskini na kufuata itavunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Akakataa kunyamaza, akapasa sauti yake. Wacha tuone alipasa akisema kitu gani pale 49, 44, 48.
Na wengine wakamkemea ili anyamaze. Watu walipoona anapasa sauti akitaka kuponywa, Bartimayo ni wewe na mimi.
Yeah.
Kuna wakati unapasa sauti ukisema uko na wito, ukisema umeokoka, ukisema unataka kufika mbali, lakini unapata miungu ya kwenu na madhabahu za kwenu na mikataba ya kwenu na marafiki karubadika na wachawi na waganga wanatumwa kwa ndoto ili wapate kukufinyilia.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yes.
Ukitishiwa kidogo tu unaenda chini, unasema siwezani, wokovu ni mgumu.
Yeah. Amen. Yeah.
Kataa kunyamazishwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kataa kunyamazishwa.
Amen.
Hata mimi nimekataa kunyamazishwa.
Yes.
Akakataa kunyamazishwa, akaendelea kumuita Bwana, akaendelea kumuita Bwana.
Yeah. Amen. Yes.
Watu wakamkemea.
Yeah.
Kuna watu watakukemea, kuna waganga watakukemea, kuna marafiki watakukemea, hata wengine watakuacha.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Kuna watu na wajua wa karibu watakwambia kama umeokoka na kama unaenda hiyo hekalu, sisi hatuko pamoja na wewe, sisi hatuendi pamoja na wewe.
Yes. Yeah. Yes. Amen. Amen.
Kuna watu watakukemea, hata kwa familia watakwambia kama unasema umeokoka, hatutembei pamoja na yeye.
Yeah. Yeah. Yes.
Mama fulani akawa ameolewa kwa mama fulani, akaambiwa kama umeokoka huku hakukai watu wameokoka, hii boma ikai watu wameokoka.
Yes. Amen. Yeah. Yes. Amen.
Yule mama akasema lazima niendelee na kumwona Bwana.
Yeah. Yes.
Akakataa kunyamaza, akakataa kunyamaza, na kila alikuwa anaendelea kuomba, Yesu akampa, na Yesu anaendelea kumwongezea katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Amen. Yes. Amen.
Bartimayo akakataa kunyamaza.
Yeah.
Pokea neema kukataa kunyamaza.
Hallelujah.
Hata ukikemewa na magonjwa usikie nimengojeka.
Amen.
Hata wakati unajaribu kuoa ndoa inakataa, usikubali kunyamaza.
Yeah. Amen.
Hata wakati unaona umaskini unaendelea kukufuata, usikubali kunyamaza.
Yes. Yeah. Amen.
Hata wakati vita zinachacha kwa ya madhabahu, sisi ni wale tumekataa kunyamaza.
Yes. Hallelujah.
Hata wakati tumeona mishale na watu wakitupika vita kwa ile crusade, sisi ni wale tumekataa kunyamaza.
Yes. Amen. Amina.
Sisi ni wale tunasema tutapasa sauti milele mpaka kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen. Amen.
Pokea neema kukataa kunyamaza.
Amen.
Akakataa kunyamaza. Biblia inasema hapa mstari wa 48, na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, mwana wa Daudi unirehemu. 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50, akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie kitu gani?
Amen.
Wataka nikufanyie kitu gani? Wale watu wamekataa kunyamazishwa, lazima time ifike Roho Bwana akuulize, wataka nikufanyie kitu gani?
Amen. Yes.
Hata wakati unapoingia kwa madhabahu, lazima mtu wa Mungu akuulize, wataka Yesu akufanyie kitu gani?
Yeah. Amen.
Na kama unaendelea kumwamini Bwana, lazima ile jambo ifanyike katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yeah. Amen.
Pokea neema kukataa kunyamazishwa, maana Roho Bwana anauliza mchana leo, wataka Yesu akufanyie nini?
Amen. Yeah. Amen.
Wataka Yesu afanyie watoto wako nini?
Amen.
Wataka Yesu afanyie huduma yako nini?
Amen.
Wataka Yesu afanyie wazazi wako kitu gani?
Amen.
Wataka Yesu afanyie wokovu wako nini?
Amen.
Wataka Yesu afanye kitu gani?
Amen.
Oh my Father, kuna mambo mengi Yesu nataka unifanyie.
Yes.
Kuna mambo mengi Yesu tunataka hapa Baba uweze kutufanyia.
Yeah.
Maana Roho Bwana anauliza mchana leo na jioni ya leo, wataka Mungu akufanyie kitu gani?
Amen. Yes. Yeah. Amen.
Maana wakati utapandisha imani, kile unaamini kitafanyika kwako, kile unaamini kitafanyika kwenu, kile unaamini
Yeah. Amen. Yeah. Amen.
Yeah.
kitafanyika kwa biashara yako.
Yes.
Kile unaamini kitafanyika kwa huduma yako.
Yeah. Amen.
Kile unaamini kitafanyika kwa maisha yako.
Yes.
Bartimayo akaulizwa na Yesu, wataka nikufanyie kitu gani?
Yeah. Amen.
Asante Bwana. Thank you Jesus. Bartimayo akaulizwa, wacha tuone akasemaje. Yule mtu alisemaje pale 51? Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. 52 tena ya mwisho, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya.
Amen.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Yes.
Imani ya Bartimayo ikamponya. Kuna mtu leo ataponywa na imani yake. Kuna mtu leo atainuka kwa ajili ya imani yake.
Amen.
Wewe umekataa kunyamazishwa.
Yes.
Umekataa kuzimwa na shetani.
Amen.
Maana unasikia yule dada akishuhudia akisema alikuwa anazuiliwa kuingia kwa hekalu na hakujua ni kitu gani kilikuwa kinamzuilia.
Yeah. Yes. Yes.
Hatunasikia mtu akisema siku ya Sunday nikiamka niende kwa hekalu, nasikia ya kwamba sitaki kuenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ni njia ya kunyamazishwa. Lakini ukijipa moyo, ukatai kunyamazishwa, nyota yako itashine.
Yes. Yeah. Amen. Amen.
Nyota yako itashine.
Amen.
Kuna mtu nyota yake itashine. Kuna mtu nyota yake itashine.
Yes.
Kuna mtu mwezi wa 10 nyota yake itashine.
Amen. Amen.
Haijalishi ni nani anakuroga.
Yeah.
Haijalishi ni nani anakwenda kinyume.
Yes.
Haijalishi ni nani alikutupia hiyo roho ya upofu.
Amen.
Haijalishi ni nani alikutamkia upofu.
Yes.
Haijalishi ni nani alikufunga.
Yeah.
Haijalishi nani alikuzika.
Yes.
Haijalishi ni nani alichukua picha yako na kupeleka kwa waganga.
Yeah. Yes.
Haijalishi ni nani alisema hakuna mahali utafika.
Yeah. Yeah.
Haijalishi nani alikuroga.
Yes.
Haijalishi nani alikulaani.
Yeah.
Mungu anasema kupita kwa imani utaona tena.
Yeah. Yes. Amen.
Kupita kwa imani utaona tena.
Yeah. Amen.
Kupita kwa imani.
Yes.
Pokea neema kuona tena.
Amen.
Pokea neema kuona tena.
Yeah.
Pokea neema kuona tena.
Yes.
Funguliwa macho rohoni.
Amen.
Funguliwa macho rohoni.
Amen.
Funguliwa macho rohoni. Kuna mtu ataona tena.
Yes. Amen.
Biashara ilikuwa imekamatwa, wateja wako wanaingia.
Yeah. Yes.
Biashara ilikuwa imefinyika, wateja wako wanaingia.
Yeah.
Ulikuwa umefinyiliwa hata kuomba, ulishindwa na kuomba.
Yes. Yeah. Amen.
Mwamini Jehova, amini Bwana, amini Bwana, amini Bwana.
Yeah. Amen. Amen. Yeah.
Utaona tena, utaona tena.
Yes. Amen.
Natabiria mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utaona tena, utaona tena, utaona mwangaza, utaona mwangaza, utaona baraka, utaona baraka, utaona ukipona, utaona ukipona, utaona ukibarikiwa, utaona ukibarikiwa.
Yeah. Yes. Yeah. Amen. Yeah. Yes. Amen. Amen. Yeah. Yes. Amen. Amen. Yeah.
Ulikuwa umetumiwa upofu, ulikuwa umetumiwa upofu, ulikuwa umekamatwa hata na upofu.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Na sisi ni wale hatunyamazangi, tunapasa sauti mbingu iweze kusikia.
Yes. Amen. Amen. Yeah.
Sisi ni wale hatunyamazi, sisi ni wale hatutishi na Mafarisayo, sisi ni wale hatutishi na waganga na wachawi, sisi ni wale hatutishi na maadui zetu, sisi ni wale hatutishi na Mafarisayo, sisi ni wale hatunyamazaki, tunapasa sauti.
Yes. Yes. Yeah. Amen. Yeah. Yes. Amen. Yeah. Yes. Yeah. Amen. Amen.
Shika hiyo neema ya kupasa sauti, shika hiyo neema ya kupasa sauti na kupita kwa imani, na kupita kwa imani, na kupita kwa imani.
Yes. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Yes. Yeah.
Milango itafunguka, milango itafunguka, milango inafunguka, milango itafunguka.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu naona akipitia mambo magumu, kuna mtu naona akipitia mambo magumu, kuna mtu naona katika ulimwengu wa rohoni akipitia mambo magumu.
Yeah. Yes. Yeah. Amen. Yes. Amen. Yeah.
Roho Bwana anasema usinyamaze, usinyamaze, inua imani yako.
Yes. Amen. Yeah. Yes.
Wewe ni Bartimayo, wewe ni Bartimayo katika nyumba hii, hata kwa ya madhabahu, hata kwa ya madhabahu, hata kwa ya madhabahu, hata kwa huduma hii, hata kwa boma zetu, hakuna kunyamazisha.
Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Asante Baba. Yes. Amen. Yes.
Inua imani yako, Inua imani yako.
Amen. Asante Baba.
Walikusukumia upofu ndio usibarikiwe, walikusukumia upofu ndio usiendelee mbele, walikusukumia upofu ndio usione kwa macho ya rohoni.
Asante Yesu. Yeah. Amen. Yes. Amen. Yes.
Ongezewa macho ya rohoni, pewa macho ya rohoni, pewa macho ya rohoni, pewa macho ya rohoni, pewa macho ya rohoni.
Amen. Yeah. Yes. Amen. Amen. Yeah.
Wewe ni Bartimayo wa siku ya leo, wewe ni Bartimayo mwezi wa 10, wewe ni Bartimayo mwezi wa 10.
Yes. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Yes.
Wanajaribu kukunyamazisha, wanajaribu kukunyamazisha.
Amen. Amen.
Kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Kataa, kataa, kataa.
Yes.
Wewe ni yule hauwezi nyamaza, lazima utainuka, lazima utainuka, lazima utainuka, lazima utainuka.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Kanisa hii itainuka, huduma hii itainuka, watumishi wa Mungu watainuka, washirika watainuka, washirika watainuka, Wakristo watainuka, Wakristo watainuka, watumishi wa Mungu watainuka.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Tumejaribiwa kunyamazishwa na kudhulumiwa na kudhihakiwa, lakini sisi ni wale, sisi ni wale hatunyamazi.
Yes. Amen. Amen. Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Sisi ni wale tumekataa kunyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yeah. Yes. Amen.
Tumekataa kunyamazishwa, tumekataa kunyamazishwa.
Yeah.
Hata wewe kataa kunyamazishwa, kataa kunyamazishwa, kataa kunyamazishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Bartimayo akaambiwa, wewe nyamaza, wewe nyamaza, lakini yeye akakataa, akakataa kunyamaza.
Yeah. Yes. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Kataa kunyamazishwa na waganga na wachawi, kataa kunyamazishwa na marafiki wa uongo, kataa kunyamazishwa na mafarisayo, kataa kunyamazishwa.
Amen. Yeah. Yes. Amen. Kwa jina la Yesu. Yeah. Amen.
Oh, kataa, kataa kunyamazishwa.
Yes. Amen.
Akakataa kunyamaza, akaendelea kupasa sauti, endelea kupasa sauti.
Amen. Yes. Hallelujah.
Utamwona Bwana, utamwona Bwana.
Amen. Amen.
Oh my Father, oh my Jehovah, my Jehovah, my Father, my Jehovah, my Father. Sisi ni wale Mungu wa mbinguni tumekataa kunyamazishwa. Songea mbele kwa madhabahu ukiomba, songea mbele kwa madhabahu ukiomba, hata kama dunia inasema aje, na hata kama mambo ni magumu aje. Oh my Father, hata kama vikao ni nyingi aje, hata kama wachawi wameshikana, hata kama mikutano ni nyingi aje, kinyume Yesu wa mbinguni Bwana, unasema kwa imani, unasema kwa imani. Bartimayo akaambiwa kwa imani, kwa imani, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Pandisha imani siku zote. Hata ukifanya biashara kwa imani lazima utainuka. Chochote ukifanya kwa imani utamwona Bwana. Chochote ukifanya kwa imani. Rikatarabo zekete rimiziketaraba rakatarabo zeke riamazakatarabo. Oh, shetani amejaribu, shetani amejaribu kutunyamazisha. Shetani amejaribu usiku na mchana kuweka vikao, lakini atangaziwe, aambiwe ya kwamba sisi ni wale, sisi ni wale hatunyamazi, sisi ni wale tumekataa kunyamazishwa, sisi ni wale kwa imani Mungu anafungua njia zetu, sisi ni wale kwa imani tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Walikuwa wamejaribu kutusukumia upofu. Oh my Father, my Father, mahali hatufiki kwa kuona, Baba fungua milango. Mahali hatufiki, oh, kwa hali ya kifedha, fungua milango. Mahali hatufiki Bwana kwa hali ya kuongea, fungua milango. Mahali hatufiki Baba kwa hali ya kifedha, fungua malango. Ule upofu ondoa Baba, ule upofu amesukuma kwetu, Yesu ondoa. Mahali hatufiki riba, oh Yesu my Father, extend our boundaries. Oh, panua mipaka yetu, panua mipaka ya watu wako Baba, maana kuna mahali hatufiki tunaona upofu, kuna mahali hatufiki riba tunaona upofu, lakini siku ya leo umetumana Bwana, tunainua imani Yesu, tunainua imani, tunainua imani, tunainua imani, tunainua imani Na hiyo imani itaangusha kuta za Jericho, kuta za Jericho. Rikatarabo seketerebasaya. Hata kama mambo ni mazito aje. Oh, kuna mtu amefungua biashara na kila wakati hakuna wateja. Kuna mtu siku na mchana ni kukataliwa tu. Kuna mtu maisha yake haifanikiwi. Kuna mtu akiangalia hakuna kusonga mbele. Kuna Bartimayo katika nyumba ya Bwana. Kuna Bartimayo kwa nchi yetu ya Kenya. Kuna Bartimayo katika taifa letu. Kuna Bartimayo katika nyumba yangu. Kuna Bartimayo. Weka imani yako juu, weka imani yako juu, maana utaponywa na Bwana, utabarikiwa na Bwana, utabarikiwa na Bwana. Ujue kuna Mafarisayo. Mafarisayo ni waganga na wachawi. Mafarisayo ni devil worship. Mafarisayo ni devil agent. Mafarisayo ni maadui. Mafarisayo, ujue wanakuchunguza, ujue wanakutafuta ili wapate kukunyamazisha. Kataa kunyamaza, ongezea sauti ya kusema Yesu ni Bwana. Ongezea sauti ya kuingia kwa hekalu na kumtafuta Bwana. Utaona mkono wa Bwana. Oh, you will see the hand of the Lord. You will see the glory of the Lord. Bwana, tembea kwa huduma hii. Yesu, sikia sauti hii. Tembea kwa madhabahu haya, tembea kwa watumishi wako, tembea kwa watumishi wako Bwana. Vita huwa ni nyingi sana, hata nyuma pazia, hata zingine huwa tusemi Mungu wangu, Baba yangu, vita huwa ni nyingi. Jehova wa Bartimayo, Mungu wa Bartimayo, na sisi ni wale tumekataa kutulia, tumekataa kunyamazishwa, tumekataa. Kwa imani unasema utafungua milango, unasema tutaona tena, unasema tutaona tena, tutaona tena Baba, tutaona tena Yesu. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani mchana leo Bwana, mahali hapa tunakutamani. Nyuma pazia huwa vita ni kali sana. Yesu wa mbinguni, endelea kuomba Bwana, endelea kumwomba Bwana, maana ni Bartimayo. Mungu anangojea kinywa chako. Kama Bartimayo angenena na kinywa chake, angeona utukufu wa Bwana. Mungu anangojea kinywa chako. Mungu anangojea sauti ya kwako. Mungu anangojea nguvu ya kwako. Maana Bartimayo hata kabla hajakutana na Yesu alikuwa ameanza kunena na kinywa chake. Mungu anangojea kinywa chako kinene mbele zake, maana hata Bartimayo kabla hajakutana na Yesu alianza kunena na kinywa chake akisema, Yesu mwana wa Daudi, pata kunihurumia, na akaendelea kupasa sauti, na hapa ndipo operation ya Mungu iliweza kuanza. Ikatarabo zeketereba. Bwana, tembea kwa madhabahu haya zaidi. Yesu, shuka mahali hapa. Bwana, tembea mahali hapa, ponya wagonjwa, inua walio chini Baba, walio chini wainue Yesu. Mwinulie Yesu mikono. Hata kama mambo ni mazito aje, hata kama mambo ni magumu aje. Oh my Father, tunaona ukitenda. Kuna mtu anatendewa, kuna mtu anatendewa, kuna mtu atafunguliwa. Ndio Bartimayo muone Bwana yeye mwenyewe na kinywa chake, yeye mwenyewe kinywa chake kiliinuka mbele za Bwana, kilinena mbele za Bwana. Kinywa cha Bartimayo kilinena mbele za Bwana. Kuna hali unapitia, kuna mambo unaona mbele zako, lakini Yesu anasema hata kama mambo ni magumu aje, yeye atatenda. Amini Bwana atatenda, amini Yesu atatenda. Nashika mateka kila ngome zote, kila utawala wote, Nashika mateka ngome za kuzimu, ngome za kuzimu, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Kuna mikataba inachomeka, roho za mababu, roho za mababu, roho za umaskini, roho za mahangaiko, roho za mateso, kila devil worship, kila devil agent, kila uganga na uchawi, roho za shida na roho za mikataba, roho za Freemason, roho za magonjwa, madhabahu zote za kuzimu, anza kuchomeka, anza kuchomeka.
Yes. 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 Yeah. Yes. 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 Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Mungu wa uzima anachoma, Mungu wa uzima anachoma, Yesu wa uzima anachoma, Yesu wa uzima anachoma, Yesu wa uzima anachoma.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna moto wa Yesu unatembea, kuna moto wa Yesu unatembea, kuna moto wa Yesu unatembea.
Yes. Yes.
Kile kilimwokoa Bartimayo ni kumwamini Bwana.
Yes. Yeah. Amen.
Kile kiliponya Bartimayo ni kumwamini Bwana. Kile kiliponya Bartimayo ni kumwamini Bwana na kupasa sauti yake.
Yes. Amen.
Jiachilie kwa Bwana ukipasa sauti yako, maana utamuona Bwana, utamuona Bwana. You will see the hand of the Lord. Rakakakakaka. Mahangaiko na mateso, miteko kwa kasi ya mikono yake, miteko kwa kasi ya mikono yake, miteko, miteko, miteko kwa kasi ya mikono yake, miteko kwa maisha yake. Chomeka, chomeka, chomeka. Endelea kumwomba Bwana. Kuna moto wa Yesu, moto wa Yesu unachoma, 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 moto wa Yesu unachoma.
Yes.
Na mfungo ukimleta na huko, moto wa Yesu unachoma, moto wa Yesu unachoma, moto wa Yesu unachoma.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Roho za kumkamata na kumweka mahali pamoja.
Yes.
Uchawi, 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 uko mateka, uchawi wa Mafarisayo, uchawi, chomeka, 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 uchawi, uchawi wa Mafarisayo, chomeka, chomeka, chomeka.
Yes. Yes.
Fungua hiyo biashara, unayekamata wateja, unakamata wateja, unakamata, chomeka.
Yes. Jina la Yesu. Yeah. Yes.
Gwa kwa moto wa Yesu, gwa kwa moto wa Yesu, gwa kwa moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto. Yes.
Hiyo kazi yake naitabiria fire, hiyo kazi yake naitabiria fire, hiyo kazi yake naitabiria fire.
Yeah. Moto. Yes. Fire. Yeah. Fire.
Mahali ameweka kazi natabiria fire.
Yes. Fire.
Nazingira na malaika, nazingira na malaika.
Yes. Yeah.
Uchawi unaotumwa kuweka mahali pale, kuwekwa mahali pale, upofu unaowekwa pale wateja wasiingie, upofu unaowekwa wateja wasione ile mboga.
Yes. Fire. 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 Yes. Amen.
Chomeka, chomeka, waka moto, waka moto.
Kwa jina la Yesu.
Mavazi ya udada ni moto, maisha yake ni moto, mahali amelala ni moto.
Yes. Yes. Yeah.
Fungua, fungua, fungua. Hakuna ukaufu tena.
Yes.
Unayemzuilia asiingie kwa hekalu, teketea kwa nguvu za Bwana, teketea kwa nguvu za Bwana, teketea kwa nguvu za Bwana.
Yeah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeah.
Rakakakakaka, rakakakaka.
Yes.
Kila farisayo, kila farisayo wa uchawi, kila farisayo wa uchawi unatuma ufofu kwa nyumba yake.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Chomeka, chomeka ukiondoka, chomeka, chomeka. Hiyo ni fire, hiyo ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Piga duru, piga duru, piga duru kichomeka, piga duru kichomeka, piga duru kichomeka, piga duru kichomeka.
Yes.
Umetuma ufofu, umetuma ufofu kwa maisha yake.
Yeah.
Kuna mambo haoni mbele.
Yes. Yeah.
Chomeka, chomeka. Ishiwa na nguvu kiondoka, ishiwa na nguvu kiondoka, ishiwa na nguvu kiondoka, ishiwa na nguvu kiondoka, ishiwa na nguvu kiondoka. Farisayo wewe chini ya bahari, chomeka, chomeka.
Yes.
Mahangaiko, mahangaiko na mateso, mahangaiko na mateso, omba. Mahangaiko na mateso, mahangaiko na mateso, mahangaiko na mateso.
Yes. Yes. Yes.
Chomeka, utaenda, utaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. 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 Amen.
Kwa jina aletwa hapa mbele, aletwa hapa, aletwa hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, utaenda Farisayo, utaenda. Kumbe wewe ndio umeweka upofu kwa maisha yake. Ulikuwa umekamata baraka zake, ulikuwa umekamata watoto wake, ulikuwa umekamata watoto wake na baraka zake na maisha yake.
Yes. Yeah. Yes.
Oh, Farisayo, waka moto, waka moto kienda, waka moto kienda, waka moto kienda, waka moto kienda, waka moto kienda. Chomeka, chomeka, chomshiwa na nguvu. Wacha kusumbua watu wa Mungu. Shiwa na nguvu, shiwa na nguvu, shiwa na nguvu, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kisha, shiwa na nguvu kisha.
Waka moto, waka moto. Hiyo ni damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mababu, mababu, roho za mababu, roho za laana, roho za laana, roho za uchawi, roho za uganga, roho za mizimu, madhabahu za kizazi, mikataba. Fungua vifungo kwa tumbo, fungua vifungo kwa tumbo, fungua vifungo kwa tumbo, fungua vifungo. Muliweka vifungo, toa yote ukichomeka, toa yote ukichomeka, toa yote ukichomeka, toa vifungo, toa vifungo, toa vifungo. Mko na mipango mbaya kinyume na yule mtoto, lakini mko mateka, mko mateka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tumetoa. Tumemtoa. Tumetoa.
Nyoka chomeka, nyoka chomeka. Lazima mtaenda, lazima mtaenda. Mafarisayo utaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, kwa jina, chomeka, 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 chomeka. Fanya sarakazi zote ukienda kuzimu, fanya sarakazi zote ukiachilia undada, achilia baraka zake, achilia mwili wake, achilia maisha yake, achilia ngai yake. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani kufanya kitu gani? Jitambulishe kama hujaisha. Chomeka, chomeka, teketea kwa moto.
Mimi ni babu yake.
Teke. Wewe ni nani?
Babu kutoka Western.
Wewe ni babu. Nilikuona na mapema.
Tulifunga.
Mmemfunga.
Tulikuwa tumemfunga tumbo yake.
Mmefunga mpaka baraka zake.
Ndio hiyo sasa. Ani kwake akikana sumbukana. Maisha yake imekuwa ya kung'ang'ana. Tumemfunga. Ai, tulifunga watu wengi.
Lakini leo najua mahali uko sasa.
Watu wengi, watu 7. Kutoka Western.
Umefunga watu wengi kule Western.
Ai, watu wengi.
Wewe babu. Uko na nani mwingine?
Boma yao. Tulifunga nyanya.
Uko na nani mwingine? Mko na nyanya.
Nyanya.
Nani mwingine? Mmewafunga kabisa kwa kijiji.
Babake mwingine. Kwake ako na vitu. Na watoto walikuwa werefu tukawafunga.
Na hapa umefika aje? Unajua hapa ni wapi huko? Hapo unajua ni wapi?
Hapa penye tuko. Ai, naona moto.
Unaona moto.
Naona moto.
Na umekuja aje hapa? Lazima utaisha. Lazima utaisha. Roho za mababu, roho za shushu. Chomeka, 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 chomeka. Toa uchawi. Toa uchawi. Hiyo ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Tapika nyoka. Tapika nyoka mliweka ndani yake. Tapika nyoka. Tapika nyoka mliweka kwa tumbo lake. Tapika nyoka. Nyinyi ndio mlikuwa mmekamata maisha yake na watoto wake. Tapika agano. Agano za chakula, agano za damu. Tapika ukichomeka. Tapika ukichomeka. Wale wote umefunga kwa hiyo kijiji, wale wote umeroga, wale wote umekamata kwa kijiji, wafungue wote, wafungue wote, wafungue wote, wafungue wote, wafungue kichomeka. Wote umefunga kwa kijiji, mchanga wa ule kijiji natabiria moto.
Na ufungua. Ndio.
Mchanga wa ule kijiji na utabiria moto.
Ndio. Ai, kila mtu moto.
Mchanga wa ule kijiji natabiria moto.
Tumeenda. Tumeenda.
Mchanga wa kijiji, hata wale wote umeua wote, wale umeua wote, zile mboma unaua watu hata kwa sasa hakuna mtu atakufa tena.
Tumeenda. Tumeenda. Ai.
Hakuna mtu atakufa tena kwa zile mboma.
Ai.
Fungua kilo likamata, fungua kilo umekamata.
Ah!
Farisayo fungua, fungua kichomeka, fungua kichomeka, fungua kibali, fungua kibali, fungua baraka, fungua baraka, fungua rehema, fungua, fungua, fungua kichomeka. Mshikane mikono mkiingia kuzimu, shikaneni mikono. Waite wote, waite wote mkienda kuzimu, waite wote mkienda kuzimu kabla mjaisha. Waite wote mkienda kuzimu, waite wote mkienda kuzimu, waite wote. Hiyo ni damu ya Yesu inaendelea kuwakamata. Hiyo ni damu ya Yesu. Ingieni, endeni, ingieni kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu. Fungua yote ulifunga, fungua kila ulifunga, fungua kabisa. Ingieni kuzimu, ingia kuzimu na watu wako na jeshi yako. Ingia kuzimu, ingia kuzimu.
Ingia kabisa na hakuna kutoka kule tena.
Tumeenda, tumeenda, tumeenda.
Ukitoka kule utakufa.
Aish.
Ukitoka kule utakufa.
Tumeenda, tumeenda.
Wote na wazingira kwa damu Yesu.
Tumeenda.
Nazingira undada kwa damu Yesu.
Tumeenda. Ah.
Nazingira undada kwa damu Yesu pamoja na familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Total deliverance.
Amen.
Total deliverance.